Okay, clip ya Raila akihubiri, kwani alikuwa anahubiri wapi?
Si kuhubiri, ni kuzungumza tu.
Kuhubiri ama kuzungumza? Uh-huh.
Alafu akasema sijui ati jukwaa likaanguka.
Oh, jukwaa kuanguka. Nilitumia hiyo video jana.
Yes.
What happened by the way?
Mimi hata nilishtuka. Unajua hata Bwana Langat tulikuwa tunaongea naye asubuhi.
Eh. Eh.
Maanake hiyo clip nilikuwa naitizama akizungumza vile alikuwa nafikiri maeneo ya Israel kule.
Uh-huh.
Alafu kidogo nikaona wote ni kama wameingia baharini. Kumbe wakazama, kumbe jukwaa lilivunjika.
Wakazama. Wololo, wololo.
Nikasema salala, inakuwaje sasa?
Eh. Eh.
Nimeshtuka sana. In fact nilikuwa naiangalia asubuhi, jamaa yaani unajua mimi for the first time sikuielewa nini ilikuwa inafanyika.
Eh.
Lakini baada ya kusoma mitandao nasikia kwamba jukwaa lilianguka.
Eh.
Sasa leo ndo nimeiona vizuri. Alikuwa anazungumza pale akielezea watu vile Israeli kulikuwa na nini na nini.
Eh.
Akizungumza zungumza hivi nikaona ametoweka pamoja na wale watu walikuwa kwa jukwaa.
Wakazama chini.
Wakazama chini.
He?
Nikasema salala, inakuwaje?
Lakini mmepata habari kwamba yuko salama?
No, kila kitu ni sawa. Kungekuwa bwana hayuko salama, hiyo singekuwa ni taarifa kabisa. Kwa hivyo nafikiri tu ni jukwaa liliboromoka pale, alafu jamaa wakatoka. Sijui kama uko Malindi na ulikuwepo, jamani tutumie ujumbe.
Nani alijenga? Wacha kupatia wasikilizaji kazi nyingi. Nani alitengeneza jukwaa?
Na sasa hapo ndo nashangaa. Labda ni jamaa wa Jubilee. Wanaweza singiziwa. Unajua?
Sidhani kama ni watu wa Jubilee.
Hapana, jamaa wanaweza singizia. Tunajua siasa we Gidi.
Hawa watu wa CORD ndio wanaangusha baba.
Inaweza kuwa ni fundi.
Hapana.
Nitengeze iko loose.
Watu wa CORD ndio huenda wanaangusha baba. Unaacha baba anaanguka kwa jukwaa jameni? How? Eh? Niliona hiyo video mpaka nikasema baba ameenda wapi? Drop chini. Eh? Hey. Jameni, jameni, jameni. Nani anatengeneza stage aina hiyo? Msisingizie Jubilee bana.
Ai.
Hiyo ilikuwa ni kazi. Hao watu wa mkono wa CORD ndio waliangusha baba jameni. Eh?
Na nilikuwa naongea vizuri nilipoenda huko Israel.
Eh. Eh.
Nilipitia mahali Yesu alikuwa anaambiwa na shetani nitakufuatia nchi yote.
Eh.
Kidogo naona where is baba?
Chublu. Lakini unajua we can only laugh because ako salama.
No, of course.
Ingekuwa kuna kitu mbaya imefanyika ingekuwa vibaya sana.
Hapana, ingekuwa kabisa jamani. Kwa hivyo seremala wa Malindi, tafadhali changamkeni.
Kila siku.